Niwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote kwa hatua mbalimbali walizochukua. Serikali haijafunga watu kwenda kusali, lakini viongozi wa dini wamepata mafunuo yao namna gani bora ya kuendesha ibada zao. Ninawapongeza sana. Naomba maimamu, mashehe, mapadri, maskofu, wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti, tushikamane kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anakuwa sehemu ya mafanikio ya vita hii. Nilisema wakati niko Ubungo, ugonjwa huu hauna chama. Inshallah Mungu akipenda, tunategemea mpaka kutakuwa na helikopta za kumwagilizia madawa katika jiji letu la Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunaua wadudu wote. Kwa hiyo tumeanza na fog machine, magari yote ya fire tunayatumia, magari ya polisi tunayatumia. Ninafanya kila ninaloweza kwenye mamlaka yangu kuhakikisha kwamba kazi aliyonituma Dr. John Pombe Magufuli ya kukutumikia na kukulinda mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam bila kujali kipato, elimu, kabila, dini, unakuwa uko salama. Nisaidie kwa kushikamana kufata sheria bila kushurutishwa. Nyosha, nyosha mkono wako, nyosha tu kwanza mkono, jinyoshe. Jinyoshe mkono wako vizuri kabisa. Hawa watu wa Ubungo wataona leo namna gani ambayo ndugu zangu wa Makumbusho mnafanya. Hebu tunyoshe vizuri kabisa. Wazee wangu, shukrani sana. Haya, tukiwa tumenyosha hivyo, fanya unazunguka taratibu kuhakikisha hapo hakuna mtu aliye karibu ya wewe. Ukiona kuna mtu, maana yake anatakiwa kusogea pembeni. Usinyanyue mikono yako kumvuta. Zunguka hapo hapo. Ili huyo mtu aweze kutoka hapo alipo. Wewe usiiname kukwepa mkono.